Tumwambie Bwana asante.
Haleluya,
Tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya,
Tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana
asante.
Bwana akae nanyi.
Akae na roho yako.
Tuombe kwa ombi la Bwana pamoja.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea,
usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana, utuonyeshe rehema yako
na utupe wokovu wako.
Bwana, uwabariki wateule wako, uwafike haki wa huduma wako, uwaokoe watu wako. Bwana, utupe amani siku zetu. Bwana.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante. Kwa uwezo wake tumwambie Bwana asante.
Haleluya,
tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya,
tumwambie Bwana asante. Kwa neema yake tumwambie Bwana asante.
Haleluya,
tumwambie Bwana asante. Kwa uwezo wake tumwambie Bwana asante.
Haleluya,
tumwambie Bwana asante. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona mimi.
Nitamwimbia Bwana
kwa kuwa yeye ameniona mimi. Nitamwishia Bwana kwa kuwa yeye ameniona kweli.
Nitamwimbia Bwana
kwa kuwa yeye ameniona mimi. Nitamtukuza Bwana kwa kuwa yeye ameniona kweli.
Nitamwimbia Bwana
kwa kuwa yeye ameniona mimi. Nitamwishia Bwana kwa kuwa yeye ameniona kweli.
Nitamwimbia Bwana
Kwa kuwa yeye ameniona mimi. Nitamtukuza Bwana kwa kuwa yeye ameniona kweli.
Nitamwimbia Bwana
kwa kuwa yeye ameniona. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nayo. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba kweli.
Mwamba, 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 mwamba,
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba kweli.
Mwamba, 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 mwamba,
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Ni wa milele, Yesu habadiliki. Yeye huyo ndiye mwamba wetu kweli.
Mwamba, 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 mwamba.
Oh, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, anatupenda, Yesu anatujali. Yeye huyo ndiye mwamba wetu kweli.
Mwamba, mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba
Macho tukaweza kuomba pamoja.
Thank you, Jesus.
Funga macho.
Thank you, Lord.
Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, asubuhi hii ya leo tunamimina mioyo yetu mbele zako.
Yes, Lord. Oh God.
Tunatubu kwa ajili ya dhambi zetu, kila uovu na kila uchafu uliopenya na kupata nafasi na makao ndani yetu.
Yes, Lord. Tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana.
Tunaukiri na kuutubu kwa imani tukiwa mbele zako. Tunaomba Bwana ukatutakaza kupitia kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu mwana wa Mungu iliyomwagika msalabani Kalvari.
Tusamehe Bwana. Tutakaze Bwana.
Tupe kibali mbele zako Bwana, tutumie kadri ya mapenzi yako.
Tutakaze Bwana. Tupe kibali Bwana. Ndiyo mfalme.
Pata makao na nafasi ndani yetu.
Yes, Lord.
Tuongoze Bwana na utuonyeshe njia zako, na ndivyo tuishi na tundumu katika utakatifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ndiyo Bwana. Oh God. Ndiyo mfalme.
Baba, nachukua nguvu na mamlaka, ninaharibu na kuangamiza mipango yote ya shetani iliyopangwa kinyume na ibada hii katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ninayasaka mapepo ya angani, ninayasaka mapepo ya nchi kavu, ninayasaka mapepo ya chini ya bahari, nayaweka chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh, in the name of Jesus.
Baba, tembea, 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 tembea Bwana, ukakutana na shida na mahitaji ya watu wako.
Tembea Bwana. Ndio Bwana.
Wainue Bwana wangu, nuru yako ikawaangazia kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Baba, tumejiweka miguuni mwako.
Yes, Lord. Eh, niko Ngai.
Nena nasi Bwana na ukatukumbusha mambo, kwani wewe ndiwe tumaini la kila mmoja wetu.
Oh God. Ndio mfalme.
Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Oh God. Amen.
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 Amen. Patie Bwana makofi unapoketi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tukatulia vyema katika uwepo wa Bwana, tukaweza kulisikia neno la Bwana ambalo limeendelea kuwa msaada katika maisha yetu. Naomba watu wa mashini, msikae mkiguzaguza mashini. Lazima muwe watu ambao wanajua kazi yao, wanarauka asubuhi, wana set mashini, wanaziweka namna vile, kwa sababu wakati mwingine mnatukwaza. Nataka tukatulia mbele ya uwepo wa Bwana, na ndivyo tukalisikia neno la Mungu kwa njia inayofaa. Naitwa Pastor Kamanya, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa Mungu wa ajabu sana katika maisha yangu, na nimekata kauli ya kuwa mtakatifu na mwenye haki, na ndivyo kazi njema ya Mungu ikaendelea kutendeka katika maisha yangu.
Amen.
Tumekuwa katika kipindi cha kusikia kuhusu maombi, na zote kwa pamoja mnakumbuka ya kwamba tuliona ya kwamba ni wakati mgumu sana ambao tunaouendea katika maisha yetu kama wanadamu. Na huu ni wakati ambapo kila mmoja wetu anapaswa kuwa katika maombi. Kila mmoja wetu analo hitaji muhimu sana katika maisha yake, na hitaji lake ni uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu hauwezi ukaimarika ndani ya maisha yetu kwa njia nyingine, bali tu kupitia kwa njia ya maombi. Na tumekuwa tunaguzia mambo yanayozuia maombi kusikika, na tumeona mambo tofauti. Last time wakati ambapo tulikuwa tunasikia kutoka kwa Bwana, tuliona ya kwamba wakati ambapo tunaomba kwa njia ya kujifurahisha wenyewe, basi ile ni tatizo linalozuia maombi kusikika. Na tukaona ya kwamba lazima tuwe na lengo, purpose. Kile ambacho tunakiombea tuwe na purpose. Na tukamuona mtumishi wa Mungu kwa jina Moses. Wakati mwingine aliomba na Mungu akakataa na akasema ya kwamba sitasikia maombi yako. Tukaona maombi lazima yawe na ile lengo, na tukikataa kuwa na lengo basi kuna uwezekano kusema ya kwamba Mungu hatatusikia na Mungu hata yajibu maombi yetu. Vile vile tuliona ya kwamba kuna kikwazo kingine, kutokuwa na imani, not having faith. Tukaona ya kwamba wale wote ambao wanamwendea Mungu lazima wawe na imani. Imani ni faith, imani ile ambayo haitingiziki. Unajua imani ni kuyafikiria na kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo yasiyowezekana kwa uwezo wa mwanadamu. Imani inafanya njia pasipokuwa na njia.
Amen.
Imani inafanya maji kububujika katika ukavu.
Amen.
Imani inafanya maisha ya mtu kubadilika na kupokea mwanzo mpya katika maisha yake.
Amen.
Na kwa hivyo tukaona lazima tuwe na imani, na tendo lote la imani tukaona ya kwamba Mungu analiheshimu tendo lote la imani.
Amen.
Siku ya leo nataka tuongee jambo la tano ambalo linazuia maombi, na jambo la tano na ndilo la mwisho ambalo nitaguzia siku ya leo ni kule kusimama kuomba. When you stop praying too soon, unaacha kuendelea na maombi. Unajua kuna watu ambao wanaomba tu kwa laini chache alafu wanaacha. Kuna watu ambao wanafunga alafu wakifungua basi hakuna maombi tena. Unajua wakati ambapo tunasimama kuomba, tunakataa kuendelea na maombi, hilo ni jambo lingine ambalo linazuia sisi kusikika na Mungu. Biblia katika Mathayo 7 mstari wa 7, kila mmoja wetu anajua this verse. Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Unajua wakati ambapo mtumishi wa Mungu ama Yesu Kristo Mwokozi aliposema ombeni, akasema tafuteni, akasema bisheni, in other words alikuwa anatoa ule motisha ya kwamba lazima tuendelee, keep on asking, keep on seeking, keep on knocking. Huwezi kubisha mlango mara moja, hapana. Huwezi kuomba tu mara moja, hapana. Huwezi kutafuta mara moja, hapana. In other words, Jesus is giving the church the gospel that we should keep on praying, we should keep on seeking, and we should keep on knocking. Kwa hivyo wakati ambapo tunaomba maombi ambayo hayaendelei sana, kule kutoendelea na maombi kunasababisha kufungwa kwa maombi yako, ama inasababisha Mungu kutosikia maombi yako. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka ujue ya kwamba lazima tuendelee na maombi hata kama hatujapokea jibu, hata kama Mungu amenyamaza hajaongea, lazima tuendelee na maombi. Ni mtu ambaye amegojeka, tunaombea, tunaendelea na maombi hata kama anaendelea kudhoofika kiafya, tunaendelea tu na maombi. Ni kazi ambayo tunaombea hata kama kumeendelea kuwa kungumu sana, tunaendelea tu na maombi. Na ndivyo Mungu anasema ya kwamba we should ask, we should seek and we should knock. Nitatoa mfano wa Biblia. Kuna mwanamke ambaye ameonekana katika kitabu cha Samueli wa kwanza, anaitwa Hana. Unajua Hana alikuwa tasa. Yaani alikuwa amefungwa, tumbo lake lilikuwa limefungwa, hangepata watoto. Lakini tunamuona Hana akilauka asubuhi na mapema na kuingia katika uwepo wa Mungu. Aliendelea kuomba. Mnakumbuka alikuwa na bibi mwenza anayeitwa Penina, na alikuwa na mudhihaki kila wakati. Lakini Hana hakufunjika moyo. Hana hakujihisi amefika mwisho. Hana hakuanza kufikiria mawazo ya kucommit suicide. Biblia inasema ya kwamba angemfuata bwanake. Bwanake anapoendelea kuingia katika hekalu la Shilo, naye Hana angeenda naye. Na Biblia inasema ya kwamba aliomba, akaomba, akaomba mpaka akawa katika kiwango cha mtumishi wa Mungu katika lile hekalu kumuona kana kwamba ni mlevi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu ambaye ametekeleza jambo, amelifanya jambo, limekuwa mazoea katika maisha yake, mpaka watu wanafunguka macho kumuona kwa njia nyingine isiyofaa. Unajua lazima tuendelee na maombi. Pengine kuna mama ambaye anaomba bwanake aachane na pombe, hata kama hajaacha, endelea na maombi. Tabiri ushindi katika ndoa yako, tabiri ushindi katika maisha ya watoto wako. Hata ingawa unaona kuna laana fulani ambayo imefunga watoto wako, wameingia na kutokomea katika madawa za kulevya na anasa za dunia hii, endelea katika maombi. Claim that child, claim him, claim her back to the kingdom of God. Na wakati utafika, Mungu lazima atabadilisha, kwa sababu Mungu huyasikia maombi.
Amen. Amen.
Kile ambacho kinazuia Mungu kutoyasikia maombi yetu ni kule kuachana na kuomba. Unaomba ombi mara moja tu na unagojea. Lazima we keep on, keep on, keep on asking, keep on seeking, keep on knocking. Unajua Hana aliendelea mpaka Mungu akamusikia. Tuna mfano mwingine wa Mtume Paul. Mtume Paul aliendelea kuomba na akaomba na akaomba. Biblia inasema ya kwamba Hata minyororo iliyokuwa imemfunga mikono na miguu ikareguka na ikaanguka chini. Ni kwa sababu gani?
Amen.
Paul aliendelea kuomba. Kanisa tumelala, tunakumbuka maombi siku ya Jumapili. Kanisa tumelala, tunakumbuka maombi siku moja, tunakumbuka maombi ya asubuhi, maombi ya kwenda kulala, na maombi mengine tunayaomba tukiwa chini ya blanketi. Maombi mengine hata hayana amina, kwa sababu tunajikuta tumelala. Nasema lazima turauke kama kanisa, lazima tutafute jibu katika maswali tuliyo nayo ya kimaisha. Lazima tutafute jawabu, kwa sababu Mungu ndiye jawabu ya kila situation ambayo unayoiendea kama mtu binafsi na kama jamii na sisi wote kama kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo aliendelea kuomba, alikuwa katika jela na yeye hakusita kutafuta uso wa Mungu usiku wa manane wakiwa na Sila.
Amen.
Biblia imewataja ya kwamba wangesikika wakiimba na wafungwa wenzao wangeendelea kuwasikiliza. Hata ingawa kulikuwa usiku, hawakuacha kuomba. Hata ingawa walikuwa katika mazingira yasiyofaa maombi, wao waliendelea kuomba mpaka Mungu akasikia. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ningetaka kumpatia illustration moja. Kuko na wakati ambapo niliuendea wakati mgumu sana kimaisha. Nilioa, tukakaa na bibi yangu ama mke wangu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne akaaga. Akagojeka na nikasikia sasa ameenda. Bibi yangu alipoenda nilimuomboleza mno. Nikawa na wakati mgumu sana. Na nilikuwa kama juzi ndivyo nimeanza kujijua na kujielewa katika huduma ambayo Mungu ameniitia. Ndio nimeanza sasa kurecognize ule mwito, ule mwaliko ambao Mungu ameuachilia katika maisha yangu. Nikawa na wakati mgumu sana. Nilikuwa niko pastor, lakini ndio wakati ambapo nimeanza kujijua. Tukamshika, amepumzishwa pale kanisani, mimi nikaendelea na maisha. Miezi sita tu baada ya mke wangu kuniaga, mtoto akagonjeka. Aliniacha na katoto kadogo sana kakiwa ka miaka 3. Akawa na kansa ya jicho. Pakawa na tumor ambayo imekula jicho ya pande moja imeisha, na hiyo tumor inaendelea kuingia katika akili. Unajua, nikaanza kutafuta madaktari. Nikaenda hospitali ya kwanza pale Kikuyu Mission Hospital kule kwa macho. Nikakuta daktari ambaye alikuwa msungu. Nakumbuka sana jina lake, aliitwa Dr. Ud. Akaniambia, wacha nikwambie kijana, huyu mtoto wako ili jicho haliko, tumor imemaliza jicho, na hii tumor uombe sana isiwe imeingia katika akili. Ikiwa imefika katika brains, basi hicho ni kifo. Huyo ni daktari amesema hivyo. Nikamuuliza tutafanya nini? Akaniambia lazima hii jicho litolewe. Nikawa na shida. Nikaanza kumuona mtoto ambaye hana jicho moja. Nikaanza kulia peke yangu, na nilikuwa ninaendelea rejection ambayo hata siku ya leo sijui ni nini kilikuwa kinaendelea. Nilikuwa niko katika rejection katika familia yetu. Hakuna mtu ananitaka, hakuna mtu ananipenda, sijui ni nini kilikuwa kinaendelea. Nikatoka huko nikaenda kwa daktari mwingine. Sasa tukaenda nyumbani tukalala. Asubuhi na mapema ndivyo kulikuwa na ka hospitali. Siku hizi imekuwa hospitali kubwa pale Kali, Kenya Research Institute, pale pale Kangemi, Loresho hapo ndani. Kalikuwa kanaitwa Sight First Eye Clinic. Kalikuwa kawa Wahindi, sikumbuki wanaitwa nini. Nikaenda huko, nikaambiwa the same same message na daktari ambaye nilikuta huko. Nakumbuka nilipotoka kwa daktari nilikuwa nimevunjika moyo, nikiwa mwisho. Tukaingia mahali na mtoto wangu, nikamshika mikono, nikamwambia dadi, sema hii ombi nyuma yangu. Nikadedicate mtoto wangu, tukiwa mahali ambapo hatuwezi tukaonekana na watu. Nikamwambia Mungu, ni wewe ulinipatia bibi yangu na ni wewe ulimchukua. Hata huyu ni wewe ulinipatia, na kama unataka kumchukua mchukue. Nikarauka mapema asubuhi ya siku ya tatu, Nikampeleka Kikuyu Mission. Tukawa booked, tukapewa ward. Tulipopewa ward, next day in the early in the morning, wakachukua mtoto wangu akapelekwa theater. Nikasema sasa sina lingine ila niombe. Nikajaribu kusoma gazeti ikakataa. Nikaenda kantini ya hospitali, nikashindwa kukunywa chai. Nikarudi kwa zile wards. Nikafunga choo ya ward. Nikapiga magoti. Nikasema hii choo hakuna mtu ataitumia siku ya leo. Nilishinda huko nikaomba. Nikatafuta uso wa Mungu kwa njia zote. Na nawaambia ya kwamba Mungu alinipigania na Mungu alinishindania. Ijapokuwa nilikuwa katika hali ngumu. Naongelesha mtu ambaye amesimama, ameachana na maombi. He or she has stopped going on prayer. Akaomba mpaka mbingu ikaongea. Unajua malaika alipojidhihirisha juu ya Danieli alimwambia, tangu ulipoanza kuomba nilitumwa, lakini mfalme wa anga akajaribu kunizuia, lakini Mikaeli amekuja na kunitafutia njia na nimeafikisha majibu yako.
Amen.
Unajua mara nyingi tunaomba na majibu yanaachiliwa na Mungu, lakini mfalme wa anga anajaribu kuzuia ile furaha yako, ile amani yako, ule ushindi wa ndoa yako, ile kuendelea kwa biashara yako, anajaribu kuzuia.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuendelee kuomba. Mwambie mwenzako tuendelee kuomba.
Amen. Tuendelee kuomba.
We must keep on praying. Sometimes our prayers are hindered because we stop praying too soon. Usisimame, usisimame, endelea. Usisimame, usiache, endelea. Endelea na maombi. Ombea yule mzee achane na pombe. Hata akiendelea kulewa hata zaidi, hata akilewa kupindukia, endelea kutabiri ushindi juu ya maisha ya mzee wako. Hata wale watoto wakiendelea kuwa wabaya, kuendelea kuwa watukutu, kuendelea kuwa watoto wasiokuwa wa baraka, endelea kutabiri baraka juu ya maisha yao. Usikome, endelea. Kama ni mgonjwa unayemwombea, hata daktari akileta ripoti nyingine, endelea kuomba, kwani uponyaji ni wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu ndiye anayebadilisha wakati na nyakati, na Mungu ndiye anayesababisha mwanzo mpya kwa wote ambao ni waombezi.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Never stop too soon. Endelea na maombi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea na maombi. Kristo aliendelea na maombi. Nikimalizia, ukisoma katika Yohana 17, anaombea kanisa, anaombea wateule, anaombea mitume, anatambiri ushindi juu ya kila mmoja wao, kwa sababu alikuwa anajua wakati wake wa kuondoka hapa duniani umefika na ni lazima aendelee kuwaombea. Na Biblia inasema ya kwamba amekaa mkono wa kuume wa Yehova Mungu baba yake, na huko anaendelea kutuombea. Yaani Kristo aliomba, Kristo akaendelea kuomba, hata sasa Kristo anatuombea kwa sababu anahitaji ushindi wa kila Mkristo.
Amen.
Imani ya kweli ikaumbika, utakatifu na haki zikawa sehemu ya maisha yetu, na ndivyo kanisa teule lisilokuwa na ndoa wala dosari likasimamishwa vilivyo.
Amen. Amen. Amen.
Never stop praying too soon.
Amen.
Ni kazi unatafuta, usikome, usikome kuomba, endelea.
Mm. Amen.
Ni amani ya maisha yako unatafuta, endelea kuomba. Unajua haya ndiyo mambo yanayozuia maombi kusikika. Lazima tuliona ya kwanza ni dhambi, na haswa dhambi iliyofichika mno katika moyo wa mwanadamu. Tukaona ya pili ni nini? Kutosameheana. Tukasema lazima tuwe watu ambao wanajua kusameheana. Tukaona jambo la tatu ni kuomba maombi bila kuwa na lengo.
Yaani unaomba tu ujifurahishe. Na tukaona la nne ni kule kupungukiwa na imani. Unakuanga na imani haba. Lazima tuwe na imani ya kwamba Mungu ataweza. Na ya tano tumeona ya kwamba ni kule kukoma kuendelea na maombi. When you stop praying too soon, then God will never hear your prayer. Simama tuombe.
Amen.
Tumekushukuru ewe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako zilizo nyingi na za milele.
Oh God.
Twakuomba Bwana uendelee kuwa pamoja nasi tunapoendelea kupokea mafunzo haya, yawe msaada, yawe baraka, yasababishe mwanzo, yawe mwongozo wa maisha yetu ya imani, na ndivyo tuendelee kukujua vyema na tuendelee kupokea nguvu mpya katika maombi yetu.
Ya Bwana. Oh God. Ya Bwana. Oh God. Ya Bwana. Yes, Lord.
Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Ya Bwana.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi.
Amen. Amen.
Basi tutapewa wimbo wa sadaka, na ni vyema kuwakumbusha wale ambao wako nyumbani ya kwamba tuko na paybill number. Kama ungetaka kulipia fungu lako la 10, project fee yako, sesi yako ya kila mwezi na offering yeyote ile, tuko na paybill number, you can use it and God will bless you. Hapa kanisani tuendelee kushikilia kazi ya Mungu. Hatutaweza kuendeleza kazi hii kama hatuna pesa. Tunahitaji fedha. Tuko katika ulimwengu, tuko duniani, na ni lazima tutekeleze mambo yote kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Tutapewa wimbo tunapoendelea kutoa sadaka zetu.
Mbele nina kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe mbele.